Hakuna Mungu kama wewe Yawe, hakuna Mungu kama wewe Yawe, unaweza, yeah. Unaweza, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Yawe, hakuna Mungu kama wewe Lesa wa neema, yeah. Wa neema, yeah.
Asante dada. Haya, asante, nashukuru. Basi tulikuwa tunasoma Hesabu 23 mstari wa 23. Hesabu 23 mstari wa 23. Tunapozungumzia wakati tunatoka kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 4, unayosema ya kuwa hakuna kitu safi kinaweza kuleta kitu kichafu. Hakuna. Wazazi wakiwa ni wabaya na wale watoto watakuwa ni wabaya. Kuna watu wengine anashajua wazazi wao kartie nzima. Kama vile wakati nilipita Tanzania, nilikutana kama kule Tanzania, ukikutana kama mtu ni mwanga, ni mlozi, wanakamata mapne ya motokari wanamchoma ule mtu. Wakisha kumchoma ule mtu, ile familia yote inakuwa inajulikana kama wale pale ni wachawi. Lakini haina maana ya kumchoma ule mtu, kwa sababu kimbilio yetu ni Yesu. Yesu angali kwenye business ya kuokoa. Hiyo ndio biashara Yesu anataka aingie ndani yake na miujiza itendeke. Unaona? Wakati wewe unajua umetoka katika familia kama hiyo, ndugu yangu, popote pale ulipo, kimbilio lipo. Wenye watasema kama ulitoka katika familia ya uchawi, ule uchawi wakati uliingia katika familia yenu wewe haujui, na wakati Mungu atakaumaliza ule uchawi wewe hautajua, kwa sababu ni mambo ya siri. Kitu utakachokifanya usiku wa leo, kimbilia kwake Yesu, mfalme wa wafalme, uone atavunja uchawi na masifuria yote ya ule uchawi atawaka moto wa Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu utateketeza vyote. Bwana asifiwe sana. Tunaenda naunganisha Hesabu na ile Ayubu, tuone maana yake mambo ya uchawi yanaendelea, yanafanya watoto wanakuwa wanaodharau wazazi. Mtoto anamkimbilia mzazi, anamkimbia mzazi kwa sababu mzazi anamtesa mtoto kwa namna nyingine. Lakini mambo ya uchawi hauwezi kuyaona physically, hauwezi kuyaona, yanakuwa yako na témoignage kidogo. Lakini mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, anajua. Ukiwa wewe ni mzazi unayemtesa mtoto wako, Bwana anaona, Bwana anaona. Na wewe mtoto unayeangamia, acha kwenda kwa wafumu. Mfumo mkubwa ni Yesu. Yesu alikufa msalabani akasema imeisha. Watahangaika, anasema wataingia mlango mmoja, watasambaratika milango saba. Maadui zako wanataka kukuua wewe, usiendi njia nyingine, mkimbilie mfalme wa wafalme, kimbilia Bwana wa mabwana. Iko kwenye business ya kufungua na kuweka huru walioshikwa mateka kwa uwezo wa jina lake Yesu. Asante Yesu, asante Bwana. Tu kitabu cha Hesabu 23 23, kitabu cha Hesabu 23 23, tunasoma hakuna uchawi dhidi ya Yakobo. Haleluya! Kama mimi ni wewe, hakuna uchawi dhidi ya Bahati. Hey, hakuna uchawi dhidi yangu. Fanya unavyojua. Bwana wa mabwana yuko pale msalabani, alisema imekwisha. Utahangaika, unakufa wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Biblia inasema hakuna uchawi zaidi ya Yakobo. Toa Yakobo pale, weka jina lako. Hakuna uchawi zaidi ya Bahati. Mimi nimeweka jina langu pale. Wala hakuna uaguzi zaidi ya Israeli. Hakuna uaguzi zaidi yangu. Maana yake, ikiwa kama familia yako hakuna uchawi, usiku wa leo niombee mimi, kwetu uchawi huko.
Allô?
Halo?
Bonsoir, dada.
Bonsoir.
J'appelle à partir de la Suède. Hein.
Ah, ok.
Dada, j'aime beaucoup votre émission. Il n'y a pas moyen, est-ce qu'il n'y a pas moyen de traduire ça en français?
Oh, tu voulais qu'on... Mais c'est l'argent, tu sais. Il faut avoir un interprète, c'est pas... Il faut que je paye quelqu'un pour faire ça.
Ah bon?
Ouais. À moins que si je trouvais une personne volontaire qui suit cette émission, qui pourra se présenter et qui propose de faire ça.
Alors, je peux essayer comme ça. Oui.
Oui, je serais contente d'avoir un interprète.
Ok.
Oui. Et tu t'appelles?
Mais tu n'as pas même une connaissance qui connaît parler Kiswahili et français, qui peut t'aider.
Ah. Tu t'appelles comment?
Non, je dis, hein, tu n'as pas même de connaissance qui peut t'aider. Même ton enfant, même une cousine, même un cousin et tout.
Ah, ok. Ok. Par la grâce de Dieu, on va continuer à prier. Et Dieu va nous donner tout ce qu'on a besoin. Si, comme tu viens de le dire, on a besoin d'interprètes, je crois que les jours à venir, Dieu est en train de nous écouter. Il va faire.
Ok, ok, d'accord.
Bonne soirée, que Dieu te bénisse.
Ok, à vous aussi, bye.
Ah. Okay, Hesabu 22, 23, 23. Samahani sana ndugu alikuwa anaomba ili tuweze kuwa tuna hiki kipindi pia hiki kinapita kwa lugha ya Kifaransa, na ni vizuri, ni jambo zuri, lakini uwezo unakuwa ni uwezo mkubwa, sio kusema ni uwezo mdogo, maana yake ndio hivyo, ni kazi ya Mungu. Mungu mwenyewe anajua. Unaona? Tutaendelea kuomba Mungu, kuna siku za usoni zinazokuja Mungu ataleta, na ninaamini Mungu atafanya kwa uwezo wa jina lake Yesu. Ikiwa kama unafuata kipindi hiki na unaweza kuwa volontaire wa kusema unaweza ku translate kwa Kifaransa, usikose kunipigia simu. Telefoni yangu iko kwenye ekran, unaweza kuniita ili tuweze kupanga ili ulimwengu wa Kifaransa na wenyewe uweze kupata habari. Ikiwa kama wewe unataka kuwa interprete lugha ya Kiingereza, pia ninakukaribisha ili pia wale wenye kuwa dunia ya Kiingereza waweze kusikia, na Mungu atakubariki. Maanake kazi hii ni kazi yake Bwana Al Shaddai, muweza, aliyeweza na akashinda pale msalabani Yesu. Natoa shangwe na shukrani. Tunaendelea, tunataka kumaliza Hesabu, tumalizie Hesabu. Hesabu 23 mstari wa 23. Hesabu 23 mstari wa 23 unasema hakuna uchawi dhidi ya Yakobo. Hili ni neno la Mungu, ndugu yangu. Matatizo yote unayo wewe, unafanyaje? Lile jina limeandikwa katika Biblia, unaondoa, unaweka jina lako. Wakati unasoma lile neno wewe peke yako, unasema hakuna uchawi zaidi yangu mimi, unaweka jina lako pale, unarepete hiyo neno. Hata mama, ndugu yangu, wanayekufanyia ubaya wewe hauwezi kuimagine confusion unakuwa unawawekea usiku ule, unakuwa unawachanganya moja kwa moja. Manake lile neno la Mungu linapokwenda, anasema neno lake linakwenda, sio la kurudi bila kutenda. Bwana asifiwe sana. Tunabakia na dakika chache, acha nimalizie. Hakuna uchawi dhidi ya Yakobo, wala hakuna uaguzi dhidi ya Israeli. Sasa kuhusu Yakobo na Israeli itasema, tazama yale Mungu aliyotenda. Sasa hapa anaweka jina ya Yakobo na Israeli. Wewe mwenyewe unajua yale Mungu alitenda katika maisha ya Yakobo. Wewe mwenyewe unajua mambo Mungu alitenda katika maisha ya Israeli. Maanake Mungu usiku wa leo anakufanya wewe tia jina lako pale, na yale yote unajua Mungu alivyompendelea Israeli, ndio Mungu anatenda usiku wa leo katika maisha yako wewe ndugu yangu. Bwana asifiwe sana. Mafundisho haya ya maarifa, ninataka tujifunze kuomba. Unafanya self deliverance wewe mwenyewe peke yako kwa maneno ya Mungu na maneno unayotabiria wewe mdomoni mwako, na Roho wa Mungu atakujenga usiku na mchana na kukugeuza. Bwana asifiwe sana. Tunasoma Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura 28 na mstari wa kwanza. Kama ukimtii Bwana Mungu wako, tunarudi, kama ukimtii Bwana Mungu wako kwa bidii na kufuata amri zake zote zinazokupa leo, ninazokupa leo kwa bidii. Haleluya! Kama ukimtii Bwana Mungu wako. Tumeongelea nini? Heshima. Tumesoma heshima. Baba, mama, watoto. Mungu anasema ukimtii Baba Mungu wako, ukifata amri zake kwa bidii. Amri zake ya kwanza, mheshimu baba na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi. Baba, mama, usimchokozi mtoto wako. Tumesoma hiyo. Hizo amri unazifata? Unaona? Tunaendelea chini, inasema. Tunaendelea chini, inasema Bwana Mungu wako atakuweka juu ya mataifa yote. Ukimtii Mungu kwa bidii, atakuweka juu ya mataifa yote. Juu ya mataifa yote. Mataifa sio tu mataifa ya British na France. Mataifa yale ya magonjwa, mataifa yale ya uchawi.
Yale yenyewe unajua kama ukoo wenu unaisha. Ukoo unaisha. Familia zingine hawazaagi mtoto mwanaume, akizaa mtoto mwanaume, mtoto mwanaume anakufa. Familia zingine wanawake hawaolewaji. Familia zingine, hayo yote ni mataifa, yale mataifa ya uchawi yaliyopandwa na mababu wao usiojua. Ndugu yangu, wewe haujui, lakini ninakwambia usiku wa leo, amini na unisikie sauti yangu, ninakwambia kuna anayejua. Mungu mwenea, Muumba Al Shaddai, anajua vyovyote mababu zako walitenda. Usiende unahangaika kwa wafumu, kimbilia kwake Yesu. Kimbilia kwake Yesu, muapatie mizigo yako, uone kama atakuonesha, uone kama hatatenda na kugeuza hiyo familia. Kwa uwezo wa jina lake Yesu, yote yatakuwa ni sawa. Tunaendelea mstari wa 7, anasema Bwana atakujalia, acha Bwana atakujalia adui wainukapo dhidi yako. Oh Yesu, adui wainukapo dhidi yako watashindwa mbele yako. Maadui zako wakati wanapokufuata, maadui hapa ni maadui wa aina na aina. Wakati wanapokufuata wewe watashindwa. Usiku wa leo, wale maadui wanayefanya wewe umepoteza heshima, wale maadui wenyewe wanakufanya wewe ni mwanamke umezaliwa mzuri, ni kijana boga, lakini maisha hayaendeki. Yale yote yanakufanya wewe usiheshimiki. Usiku wa leo ninaita mfalme wa falme, ninaita Bwana mabwana, aweze malaika zake zishuke popote pale Star TV inafunguliwa na kuweza kufuata neno hili usiku. Bwana Muumba Al Shaddai, ulioniambia usema nikikuita wakati wa shida utakuwa pamoja nasi. Baba, watoto wako wana shida, malaika zako washuke dakika ina size na kuweza kupigana vita. Wewe unajua itilafu zote za maisha yao. Ninatoa shangwe na shukrani Bwana, kwa kuwa wewe unatenda. Uko katika business ya kutenda usiku wa leo. Tenda kama vile ulitenda katika maisha ya Israeli, tenda kama vile ulitenda katika maisha ya Yakobo, tenda kama vile ulitenda katika maisha ya Joseph, tenda usiku wa leo kwa uwezo wa jina lake Yesu. Asante Bwana, amani yako iwe katika nyumba zote usiku wa leo kwa uwezo wa jina lake Yesu. Malaika teremka, shika position na kuweza kuwapiganisha wale wote wanasumbua watoto wa Bwana usiku wa leo kwa uwezo wa jina lake Yesu. Na nyie wote mnasema amina, amina, amina. Nimechukua muda wa watu, naomba samahani, mazungumzo yalikuwa marefu. Bwana asifiwe sana. Ninawapenda sana popote pale mlipo, na kipindi chetu kinaendelea kama hivyo mnavyojua kila siku ya ine. Bwana asifiwe sana. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi kwa uwezo wa jina lake Yesu. Amina.